Ikiwa ni miezi miwili imebaki kabla ya Watanzania kuipigia kura katiba mpya inayopendekezwa Aprili 30 mwaka huu, Halmashauri ya wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani imesema tayari imefanikiwa kusambaza nakala za katiba inayopendekezwa kwa kata zake zote ili kuwapatia fursa wakazi wa wilaya hiyo kusoma na kuielewa katiba hiyo inayopendekezwa kabla ya kuipigia kura. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe Mwanamvua Mrindoko amemweleza mwandishi wetu kuwa zoezi la usambazaji wa nakala za katiba inayopendekezwa kwa wilaya yake linakwenda vizuri na hadi sasa halmashauri imekwisha sambaza nakala kwa kata 8 kati ya kata 16 zilizoko kwenye wilaya hiyo. Mwandishi wetu Joseph Chiwale aliyeko mkoani Pwani ametuandalia taarifa hii.
Kazi ya usambazaji wa nakala za katiba iliyopendekezwa kwa kata 16 za wilaya ya Kisarawe ikiendelea kwa kasi kubwa. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe Mwamvua Mrindoko amesema zoezi la usambazaji wa nakala za katiba pendekezwa kwa wilaya yake limefanyika vizuri, ambapo hadi sasa halmashauri hiyo imeweza kusambaza nakala hizo kwa kata 18 kati ya kata 16 zilizoko kwenye wilaya hiyo, na zoezi hilo litahitimishwa kesho kwa kata nyingine 8 zilizobaki kupelekewa nakala za katiba.
Halmashauri ya Kisarawe tumepokea jumla ya nakala 4800 za katiba inayopendekezwa ambazo tutazisambaza katika kata zetu zote 16, na kwa mujibu wa utaratibu ni kwamba kila kata itapata nakala 300 za katiba inayopendekezwa. Ndugu mgeni rasmi, mpaka sasa hivi tangu tumezipokea hizi katiba mpya wiki iliyopita, sasa hivi tumeshasambaza katika kata 8 za halmashauri. Tayari tumeshawakabidhi kila kata, tumekabidhi nakala 300.
Kwa upande wake, katibu tawala wa wilaya ya Kisarawe Nahaya Rashidi Mansur amesema wilaya imejipanga kikamilifu kuhakikisha kuwa nakala hizo zinawafikia wananchi wote.
Kuzipokea nakala za katiba pendekezwa katika wilaya yetu pamoja na kuzitawanya katika kata zetu zote 16. Napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali kwa kutuletea nakala hizi za katiba pendekezwa, na tunaamini tutatekeleza majukumu haya kama ambavyo ilivyoagizwa.
Joseph Chiwale, TBC, Pwani.